Karibu katika viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 47 ya kitaifa na kimataifa. Karibu katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibu TAFORI, taasisi ya utafiti wa misitu na nyuki. Karibu ili uweze kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na misitu na nyuki kwa uwekezaji. Karibu sana.
Hapa tupo katika banda la maliasili na utalii. Ni taasisi ya utafiti ya misitu TAFORI. Tunahusika na kufanya tafiti na kuratibu na kusambaza taarifa za kitafiti kwa wadau mbalimbali.
Tunataka elimu hii ambayo mnatoa hapa isibaki ofisini, iende kwa walengwa. Utaalamu walionao hawa wakaonyeshe kwa watu individuals wa nchi hii. Yenyewe ni kwa wakulima mmoja mmoja. Ni vyema basi ushauri huu ukafanyiwa kazi kwamba kila halmashauri angalau ikapata wataalamu wa jinsi hii ili kuweza kuwashauri watu wa hali ya chini. Vinginevyo kama mtakuwa mnatoa ushauri, mnafanya utafiti, mnakaa ofisini, maana yake ni nini? Maana yake ushauri wenu, kazi mnaofanya haiwezi kuwafikia walengwa kwa wakati. Elimu mnayotoa ni nzuri, tena nzuri sana, lakini mnampatia elimu hiyo nani? Elimu hii inatakiwa apate Mtanzania wa kawaida ili aweze kuitumia. Lakini kama itabaki kwenye makarabrasha na tafiti zenu mtabaki nazo ofisini, maana yake hakuna mnachokifanya. Kwa hiyo ombi langu, elimu nzuri pelekeni kwa watu wa chini.
Nimepitia banda la taasisi ya misitu TAFORI kupata elimu kidogo ya kuhusiana na misitu. Nashukuru nimepata knowledge kubwa sana. Nilipofika hapa nilikuwa sijawa na hii knowledge, lakini nashukuru kina dada hapa wameweza kuwa wakarimu, wamenipa elimu ya kutosha kuhusiana na misitu. Of course kuna vitu vingi vya kubrainstorm, lakini nashukuru nimeweza kupata hiyo elimu na naomba niwakaribishe wote kwenye wizara hii ya misitu muweze kupata hiyo elimu kama nilivyoipata mimi. Asanteni sana.
Nimepita kwenye banda la TAFORI hapa, nimejifunza mambo mengi sana na kuna mengine ambayo nilikuwa nayahitaji, lakini kwa bahati nzuri kwa kuja kwenye banda hili la TAFORI nimeuliza yale yote ambayo nilikuwa nahitaji na nimepata elimu nzuri na amenipa mwanga na mwongozo, kwa sababu nia yangu kubwa toka mwanzo nilikuwa nahitaji mashamba, yani kupanda miti. Sawa, kwa sababu kwenye miti pia mimi mwenyewe ni mtafiti wa magonjwa. Kwa hiyo kupitia miti, sawa, kuna baadhi ya dawa na chemical napata humo ndani yake. Sasa nikaona haitokuwa sawa nitumie tu mapori na miti, sawa, bila ya mimi mwenyewe kuwa mdau wa upandaji wa miti. Kwa hiyo nitakapokuwa nimepanda miti nitakuwa nimefanya moja ya hatua kwa yale ambayo nilikuwa nakusudia kwamba ni jaribu kuzalisha baadhi ya chemical na kupata baadhi ya dawa. Na wageni naomba niwaambie kwamba hewa tunayotumia sio kwamba hewa imekuja, ni utaratibu wa Mungu ametuwekea, sawa, ili tuvute hiyo hewa, lakini hewa tunayovuta ni hewa safi, lakini bila ya miti ina maana tungekuwa tunavuta hewa chafu, na chakula cha miti ni hewa chafu, sawa. Kwa hiyo miti inachukua hewa chafu, sisi inatupatia hewa nzuri. Kwa hiyo usipopanda miti au kutokuwepo kwa miti, ina maana nina uhakika kwa asilimia kubwa kusingekuwa na uwezekano wa kiumbe kuweza kuishi. Kwa hiyo nawaambia wageni wanaoingia kwenye banda la Sabasaba wasikose kupitia kwenye banda la TAFORI.
Tembelea banda la Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI katika maonyesho ya 47 ya biashara almaarufu kama maonyesho ya Sabasaba. Na nimeona TAFORI kwa kweli wamefanya kazi nzuri, wamejiandaa vizuri, wanatoa elimu kwa wadau na wasihi wananchi watembelee banda la TAFORI, wataelezwa vitu mbalimbali kuhusiana na utafiti wa misitu ambao utawasaidia katika kuboresha Shughuli nzima ya masuala ya miti ikiwemo kupanda, kutunza, kuvuna pamoja na kuhifadhi hiyo miti baada ya kuvuna. Na ningependa kuwasihi TAFORI muongeze jitihada katika kuwafikishia wadau elimu waweze kujua kile ambacho mnakifanya na waweze kujifunza kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania.
Tunashukuru sana wageni wetu, muendelee kuja kwenye banda la utafiti wa misitu Tanzania, taasisi ambayo inashughulika na mambo yote ya ufugaji nyuki nchini Tanzania pamoja na utafiti wa misitu nchini Tanzania. Tukipata wageni wa kutoa ushauri na mapendekezo kama aliyopita ndugu yetu, itakuwa ni njema sana namna gani ya kuweza kurekebisha mambo mengine, lakini kama nilivyosisitiza ni kwamba mkakati tulionao na ambao ni wa miaka 5 ni kwamba tunahakikisha kuwafikia wakulima wa chini kabisa walio na uhitaji kabisa wa hii elimu tunayoitoa. Lakini kwa kuwa tumeongezewa hii kazi nyingine kubwa kabisa ya ufugaji nyuki ambayo nimewaambia imeanzia mwaka 2019, ninawashauri pia wageni wetu waweze kuja tuwape ushauri wa kitaalamu kuhusiana na ufugaji nyuki wenye tija. Na kwa sasa hivi sisi tunao mradi wa miaka 3 ambao nia yake kubwa ni kutatua changamoto zinazowakumba wafugaji nyuki nchini Tanzania. Na cha kuanzia kabisa katika uwekezaji, asali kupata soko la nje la uhakika inataka liwe na vitu vitatu. Ile asali iwe na vitu vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, ile asali iwe inajulikana wazi sifa zake. Namba 2, ile asali iwe inajulikana eneo maalum linakotoka na mimea yake. Jambo la tatu, liwe inaeleweka kabisa kwamba unapoinusa, ila ile asali ladha yake ikoje na rangi yake ikoje. Hivi vitu vyote ni vya msingi sana kwenye zao la asali, ambacho ni kitu ambacho hakijafanyika kwenye asali yetu tulionayo nchini Tanzania. Lakini TAFORI kama TAFORI imeamua kuwekeza na kuweka nguvu kubwa kabisa kupitia mfuko wa misitu Tanzania, namna ya kuweza kutatua hii changamoto ili wafugaji wengi na wafanyabiashara wengi waweze kupata soko la asali nje na ndani ya Tanzania bila vikwazo vyovyote.